Jambo jambo ndugu zangu, kwa leo tunapenda kuzungumzia habari ya kisukari ama diabete. Ndio kwa maana tunakuletea leo hii remede mpya ambayo itakusaidia kwa wewe mtu mwenyewe uko nasumbuka na diabete au kisukari. Hii kitu tunakuonesha hapa utatumia tu ni majani, manake majani ya hembe inaweza kuzalisha insuline. Inatumiwa pia na basida africain, bashinois banaitumia sana kwa kutunza, tena banatunza nayo hata asme au magonjwa ya pumuzi. Hii majani ya embe inaongeza usambazaji wa glikoze, inashusha utulivu wa sukari ndani ya damu. Diabete au insuline ni hormone, insuline ni hormone yenye inadhibiti kiasi cha glikoze. Maana yake ukosefu wa insuline njo inasababisha magonjwa ya diabete au sukari kupanda ndani ya damu, kisha na itakuwa shida. Maanake ndani ya damu yako wakati unakosa insuline njo inakuletea shida. Na ile insuline ni hormone kidogo yenyewe inakuwa inasaidia kudhibiti au kubloke ile sukari kupanda kuwa na toya yulu sana ndani ya damu. Kwa hiyo sasa njo maana sasa tunakuletea hii remede yenyewe itakusaidia kwa ile shida. Unajua kama ndani ya damu unakuwa mkosefu au unakosa insuline, kwa kweli inakusababishiaka shida ya damu au sukari kuwa mingi ndani ya damu. Na wakati sukari inakuwa mingi, to ya sukari inakuwa yulu sana ndani ya damu, njo inakuletea probleme ya magonjwa yenye inaitwa diabete. Sasa hii majani yenye utatumia hapa kwa hii mihembe iko tu ni majani, na ile majani utachagua majani ile ya teketeke. Sasa hapa tunakutilia tu juu hatukupata bahati ya kufanya video kukuonesha namna gani unaweza kufanya, lakini tuko na ka video kadogo kenye tunataka kukutilia au tunakutilia hapa ili ufate uone gisi unaweza kuifanya. Kwa hii majani au hii mihembe, we utatumia tu ni majani. Maana yake utakuwa na kamata majani 10 ile ya teketeke yenye hayakomala sana. Ile majani 10 njo yenye utatia ndani ya chungu, kisha unaitokosha. Na wakati unaitokosha inatokota kabisa musan degré, utaona itageuka rangi. Ikishageuka rangi sawa gisi unaona pale tumeitia kwa vere, ukishaona inageuka rangi unaiachaka ilale, ni kesho yake. Manake kama utaitengeneza leo, apre kuitengeneza leo magharibi unaiacha ilale, afu sasa kesho yake njo sasa utaanza kukunya, utaanza kunywa kikombe ama vere moya asubuhi, vere moya mchana, vere ingine magharibi. Itaenda kukusaidia kabisa juu kuko benye bako na bahati unayo kupona inakuwa ni wakati Mungu anataka upone unapona. Kupona ni ya Mungu, lakini hii majani kuko benye inabaponesha completely kabisa. Avec hii majani unaweza kupona completely. Pia inasaidia paske kuko bengine benyewe, paske haiko kila mtu njoo anaponaka. Manake wakati Mungu anataka upone unaweza pona, lakini sasa hii majani inakusaidia kabisa 100%. Juu tuko sire nayo, kuko batu ba mingi banaleta témoignage juu ya hii majani. Ndio kwa maana tunakufanyia aka ka video ili utumie na wewe Usingoe mpaka ukuwe naenda tu kwa hopitale, ukuwe naenda kwa hopitale mpaka uanze kujiinjecte ile mainsuline ya nini ya hopitale, haiko bien. Ndio kwa maana tunakuletea hii majani. Fanya hivi, mimi nakwambia hii majani inasaidia. Majani ya mwembe inasaidia. Inasaidia pakubwa kuongeza insuline ndani ya damu yako na inazibia kabisa kupanda kwa sukari ndani ya damu. Unajua kila chakula tunakulaka inakuwaka na toa ya sukari. Kila chakula yenye tunakulaka inakuwaka na toa ya sukari. Sasa ile sukari wakati inaingia mdamu, ile toa yenye iko inaingia mdamu ikikuwa yulu sana inakuwa magonjwa. Pia ikishuka sana inakuwa magonjwa. Maanake inaomba iwe normale. Sasa juu ikuwe normale, wakati wewe ulishapata deja probleme, ulikosa insuline ndani ya mwili wako, hii probleme ya diabete ikakufikia, sukari ikakuwa mingi ndani ya damu, inaomba uanze kutumia vitu sawa hivi, bitakusaidia. Manake ukifanya hivi, unatengeneza hii majani ya muhembe, unaanza kuikunywa kwa muda wa miezi 3. Kisha miezi 3 unaweza enda kupimisha, na waza témoignage itakuwa ya mzuri sana. Kisha tu miezi 3. Manake hii utaanza kuitengeneza, njo itakuwa chai yako sasa. Unaitengeneza magharibi inalala, kesho yake unaanza kunywa. Kikombe moja asubuhi, kingine mchana, kia mwisho magharibi. Kila siku, kila siku kwa muda wa miezi 3. Ukishakunywa hivi wala kuitumia hivi miezi 3, uende sasa upimishe, afu utatuambia. Kwa hiyo ni ile tu tulipenda kukuletea kwa leo. Kama huyajiabone kwa hii chaîne, ujiabone. Remède au mashauri yenye inasaidia kwa santé yetu au afya yetu kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, yote kwa hii chaîne utaipata, ni kwa bure kabisa. Kenye wewe utafanya tu ni kujiabone na kupartager hii video fasi yote, juu mwenye pia iko na shida ya diabète au kisukari imusaidie. Unapojiabone usisahau kufinyanga ile cloche de notification, ile kengele iko pale. Itakusaidia sasa tutatia video ingine usiikose. Kwa hiyo tukutane kwa video nyingine. Bye, ciao.